Ingieni na ikuwe ni sifa kuanzia asubuhi mpaka jioni na muende nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndio tutafanya. Haleluya! Kwa sababu tunaongozwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ni Mungu alizungumza akasema ya kwamba leo hii kutakuwa na meza ya Bwana, nataka nitembee na watu wenye imani. Bwana Yesu asifiwe, ili waweze kupata hiyo, waweze kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe, ili waweze kubebewa mizigo mizito. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunataka tujifunze kwanza, kitu ya kwanza, ukuwe na kalamu na kakitabu, kwa sababu labda anaweza uliza swali alafu ukakosa kujibu. Kuna mtu ako hapa anajiuliza tu vile malaika alisema saa 12 atapita kwa nyumba mbio mbio, akitubariki akitufungua. Akili yake iko tu hapo na hapa. Bwana Yesu asifiwe. Anauliza, nitakunywa hiyo saa ngapi na nikule hiyo mkate saa ngapi, nikimbie kwa nyumba ningojee huyo malaika juu nimeteseka sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hana haja na kusikia Mungu kwanza anasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. What is the Holy Communion? Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Tunastahili tujue Holy Communion ni nini. Hallelujah. Kuna watu hata hawajui Holy Communion ni nini. Kuna watu hawajui meza ya Bwana ni nini. Bwana Yesu asifiwe. The Holy Communion, known as the Lord's Supper, represent the greatest expression of God's love for his people. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Inawakilisha upendo mkubwa kwa watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Niangalilie katika kitabu cha Yohana 3:16. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 3:16. Hiyo ni kitabu ambayo kila mtu anaijua. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwa shule mlikuwa mnaimba kitambo. Bwana Yesu asifiwe. Inasemanga aje? For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish but have everlasting life. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tusomewe basi na Kiswahili.
Yohana Mtakatifu 3:16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna vile Mungu aliupenda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Hakika Yesu Kristo ni mwana wa pekee wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni mwana wa pekee. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuone hapa wale watu wako na mtoto mmoja tu, mmoja tu, mmoja tu, mmoja tu, mmoja tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi ninajua hao watu wenye wako na mtoto mmoja tu. Haleluya. Hata kupeana tu huyo mtoto akae tu mbali na wao kwa mwaka tu ni shida, si ni ukweli? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ama nadanganya? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kupeana tu hata nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Ama kwa mtu wenyu wa ukoo akae tu na yeye kwa mwaka ni shida. Lakini sasa huyu ni mtoto wa pekee wa Mungu muumba wa mbingu na nchi. Alimwachilia ili akufe kwa ajili yangu na wewe. Bwana Yesu asifiwe, tupate kukombolewa. Angalia jinsi vile Mungu anavyokupenda. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakupenda zaidi, anakupenda zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kama kweli anapenda mtoto wake, wewe nawe anakupenda zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndiposa akapeana huyo mtoto akufe ni kwa ajili yako, apigwe ni kwa ajili yako, adungwe na mkuki ni kwa ajili yako, avalishwe kofia ya miiba ni kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Atemewe mate ni kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe umekuwa ukikaaje kwa njia za Mungu? Haleluya. Umekuwa ukimpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mienendo yako imekuwa ikikuwa ya aina gani mbele za Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Na alipeana mtoto wake wa kipekee aweze kukufa kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unastahili hakika leo uweze kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii uweze kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu alipeana mtoto wake kwa ajili yako na haujakuwa ukifanya mazuri machoni pa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utubu. Bwana Yesu asifiwe. Na uanze kufanya mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Ubadilike, kinywa chako kisijae matusi. Bwana Yesu asifiwe. Usifanye dhambi za siri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ati unaona fulani juanioni, wacha nifanye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hakika utakuwa unakosea mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Yohana 19. Yohana 19 mstari wake ni wa pili.
Yohana Mtakatifu 19 mstari wa pili inasema, nao askari wakasokota taji ya miiba wakamtia kichwani, wakamvika vazi la zambarau.
Bwana Yesu asifiwe. Askari wakasokota taji la miiba wakamvika kichwani. Wakati tulikuwa tunaomba, Bwana Yesu asifiwe. Kuna vile niliona, lakini hiyo ujumbe niliona kwa Collins, nikaona akiwa anavalishwa kofia ya maroon kwa kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo Yesu, askari waliweza kumvalisha kofia ya miiba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukiona katika ulimwengu wa kiroho mtu akivalishwa kofia ni kumaanisha heshima, lakini huyu sasa vile alikuwa anavalishwa miiba, Bwana Yesu asifiwe, ilikuwa mateso, kudharauliwa, hiyo yote hakika Yesu alipitia ni kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini ambayo unafanya mzuri machoni pa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo, kwa sababu Yesu alivalishwa kofia ya miiba, Bwana Yesu asifiwe, na wewe leo uvalishwe ya heshima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tusomewe hiyo neno vizuri, kama kuna mtu ako na Bible ya English, kwa sababu kuna vazi imetajwa hapo ya zambarau. Maana inasema and they put on him a purple robe. Kwa Kizungu. Sasa nataka hapo kwa Kizungu. Mwenye ako na Bible ya English, leo naona kama nimetembelewa kidogo na huyo malaika wa English. Kwa hivyo nichukue vizuri juu tunaingia YouTube. Yes, read in English.
John chapter 19 verse 2 says, "And the soldiers twisted a crown of thorns and put it on his head, and they put on him a purple robe."
A purple robe. And they put on him a purple robe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yesu alikuwa anapitia hiyo mateso yote, Bwana Yesu asifiwe, akivalishwa hiyo kofia ya miiba. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema they put on him a purple robe. Bwana Yesu asifiwe. Purple inamaanisha nini? Haleluya. Purple inamaanisha nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wale ambao wanakuja wanapata manabii wamevaa kanzu ya purple ama wazee wako ndani ya shati ya purple ama suti ya purple, wasiwe wanajiuliza maswali, kwa sababu Yesu alivalishwa purple ili tuweze kukombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo vazi inamaanisha ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuanzia leo, haleluya, kuanzia leo uweze kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu atakuonekania na atakutendea makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ya pili, Bwana Yesu asifiwe. There are factors one need to consider before partaking in Holy Communion. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vipengee, Bwana Yesu asifiwe, zenye unastahili uweze kufanya nini? Kufuatilia kabla ya wewe kupokea meza ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Number one, faith. Kabla upokee meza ya Bwana, Bwana Yesu asifiwe, kitu ya kwanza unafaa kukuwa na imani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vile umeteseka. Haleluya. Hakika ukiangalia hapa kwa meza, hii ni divai tu. Bwana Yesu asifiwe. Na tuko na hiyo bread wafers. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Imeweza kuombewa, na vile imeweza kuombewa, Bwana Yesu asifiwe, tunaiita ni damu ya Yesu na mwili wa Yesu. Kuna mtu ako hapa anajiuliza, nataka tu nionje hiyo kitu, hiyo divai inaonja aje? Na kuna mwingine ako hapo anajiambia, nataka nionje kale kakitu naonanga tu kwa watu wa Catholic, sijawahi kaonja, nataka nione kanaonja aje. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mtu ako hapa, hakika imani yake yote iko kwa Yesu Kristo, ya kwamba ile ni damu ya Yesu na mwili wa Yesu. Haleluya. Huyu mwenye anataka aonje atatoka hapa bure, tena bure. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu ambaye ako na imani ndani ya Yesu ya kwamba ile ni damu iliyomwagika msalabani kwa ajili ya Yesu na ile ni mwili wa Yesu, hakika kama uko na ukimwi inaisha hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo imani itakuokoa. Ni Mungu alizungumza akasema, Bwana Yesu asifiwe, kutakuwa na meza ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko hapa, kuna magonjwa inakusumbua kwa mwili, Bwana Yesu asifiwe. Ukishapata hii meza ya Bwana, ile magonjwa inakaukia hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna shida inakukula, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukishapata hii mwili, Asifiwe. Na upate damu ya Yesu, ile shida inaishia hapa, laana inavunjikia hapa, midomo inaishia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Unatoka hapa ukiwa new. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo imani. Bwana Yesu asifiwe. Imani inahitajika hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu atapata, lakini hakika wale wenye imani, Bwana Yesu asifiwe, wataweza kufunguliwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wale wenye imani, Bwana Yesu asifiwe, wataweza kubebewa mizigo mizito. Bwana Yesu asifiwe. Shida zote zitaisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Milango yako itafanya nini? Itafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie Hebrews 11:1. Hebrews ni Waibrania 1. Asante. Roho ya Mungu awe mwalimu wako wa kukufunza hii wiki hii yote. Tumepata Waibrania 11:1. Haya, tusomee.
Waraka wa Waibrania 11:1 inasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo.
Asante. Soma ndio hawajasikia.
Waraka wa Waibrania 11:1 inasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo.
Bwana Yesu asifiwe. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima uwe na imani ndio uweze kutoka katika hiyo hali yenye uko. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na imani utakapokuwa ukikunywa damu ya Yesu na mwili wa Yesu, ya kwamba unaenda kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Shida zinaenda kuisha, taabu inaenda kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na imani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo tunahitaji imani ndiposa mwili wa Yesu, meza ya Bwana ifanye kazi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Shida yoyote yenye uko nayo kwa mwili, kwa nyumba, kwa familia itaisha hapa hapa kwa jina la Yesu Kristo, na tutapata watu watakao tupatia ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Namba 2. Hiyo ni kipengele cha pili. Bwana Yesu asifiwe. Ni forgiveness. Bwana Yesu asifiwe. Kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Before participating in this meal, Bwana Yesu asifiwe, you need to forgive others while you ask God to forgive you as well. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya wewe kupata meza ya Bwana, Bwana Yesu asifiwe, usamehe. Bwana Yesu asifiwe. Usamehe. Haleluya. Nani ako hapa? Kuna mtu alimkosea na anasema huyo siwezi msamehe, siwezi msamehe hata ikuwe nini, hata ikuwe nini, siwezi kumsamehe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nani ako hapa anashindwa kusamehe mtu? Bwana Yesu asifiwe. Uko hapa na unashindwa kusamehe mtu, alikukosea kosa kubwa kabisa. Tuambie ni nini inafanya Akose kumsamehe? Kunaye? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Si tukisema hautakula hii, utakula na malaika atakuja saa 12. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni nani alikosewa na mtu na anasikia ni kama hawezi msamehe? Tumsaidie hapa, tumsaidie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo you need to forgive others while you ask God to forgive you. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Angalia Mark 11:24 mpaka 26.
Marko Mtakatifu 10.
Mzungu huluiti. Ni bulayi. Eh?
Marko Mtakatifu 11 verse 22 to 26.
Asante. Marko Mtakatifu 11 verse 22 to 20. Verse 24. Verse 24.
Verse 24 to 26 inasema, kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayopokea.
To 26. Yoyote myaombayo na kusali, aminini ya kwamba mmeyapokea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Alafu hapo pengine inasema aje?
Nayo yatakuwa yenu.
Nayo yatakuwa yenu. Leo hii ile hitaji ambayo umeambia Mungu unataka Mungu akutendee, amini ya kwamba tayari umeshapokea, nayo itakuwa yako. Hapo pengine,
Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni.
Nanyi
Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni. Mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na nyinyi makosa yenu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lazima usamehe ili Baba naye mbinguni aweze kufanya nini? Kuwasamehe makosa yenu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kipengele cha ngapi? Cha tatu. Haleluya. Ni appreciation. Haleluya. Hapo mbona nasema session? Kuna vile ni kama inachanganya. Hebu sema hiyo. Appreciation. Mbona mimi naona mkisema session? Bwana Yesu asifiwe. When you appreciate something, it means you place more value to it. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo first, before partaking of the Lord's table. Bwana Yesu asifiwe. First you need to appreciate. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. First you need to appreciate. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati una appreciate inaonyesha kabisa kuna vile ni ya muhimu, ni ya muhimu, iko na muhimu kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kama hiyo meza ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza wakati utapatiwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati itakuwa iko tu kwa mkono, first appreciate. Bwana Yesu asifiwe. And the Lord God will bless you. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Jesus also appreciated. Angalia kitabu cha Luke 22:19. Luke 22:19.
Luka Mtakatifu 22 verse 19 inasema,
Kusoma fundi loloyi.
Akatwaa mkate, akaushukuru, akaumega, akawapa akisema.
Akatoa mkate, akaushukuru. Haleluya! Alitoa mkate akaushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza utashukuru, uambie Mungu ni asante kwa sababu umeniwezesha leo hii niweze kuila meza yako. Bwana Yesu asifiwe. Utasema ni asante Mungu kwa sababu umeniwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Napenda Yesu sana. Kila mahali alikuwa anaenda, hata kama ni kugumu, alikuwa anashukuru. Hata wakati alienda kufufua Lazaro, kwanza alishukuru. Wakati alikuwa na samaki ngapi? Samaki zilikuwa ngapi na mikate ngapi? Eh? Ati aje? Mikate? Ehe. Na samaki wawili. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza alishukuru. Bwana Yesu asifiwe. Aliinua juu akafanya nini? Akashukuru. Bwana Yesu asifiwe. Naye Jehova Adonai akashuka. Bwana Yesu asifiwe. Akamultiply ile samaki na mikate ikawa mingi, watu wakakula wakashiba, ingine wakaenda nayo nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kwanza utaweza kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jambo lingine utakuwa na, Bwana Yesu asifiwe, utakuwa yani uko kuna kitu una aim Mungu aweze kukupea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama ni kazi, wakati una ila meza ya Bwana unakula ukijua Mungu, najua kwamba unaenda kunipatia kazi katika jina la Yesu, amen. Mungu, ninajua unaenda kuniondolea mateso yenye nimepitia katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tuingie kwa benefits of Holy Communion. Leo ni leo. Pastor Edwin leo anaandika tu hapo kwa English kangu. Hallelujah. Benefit of Holy Communion. Bwana Yesu asifiwe. First, ya kwanza, it heals incurable sicknesses. Hallelujah. Magonjwa ambayo hayawezi tibika. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko na kisonono, usikuwe na wasiwasi. Haleluya. Leo hautoki na kisonono. Bwana Yesu asifiwe. Leo unaenjoy maisha, hautoki na nini? Chai enda ukunywe mingi, maji enda ukunywe mingi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu wa kisonono anaogopa kunywa chai, anaogopa kunywa maji. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani, Dominic Olikoti? Kwa sababu gani, Hilary? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo leo usikuwe na wasiwasi, kunywa chai mingi, kunywa maji mingi, kisonono inaisha na damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikuwa na ukimwi inaoshwa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu it heals incurable sickness. Bwana Yesu asifiwe. Number 2, benefits of the Holy Communion.
For divine protection. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna vile inafanya nini? Inakulinda. Bwana Yesu asifiwe. Inakufunika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Damu ya Yesu. Kama kuna maroho inakufuata, Bwana Yesu asifiwe, haiwezi ikakufuata katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Number 3. Bwana Yesu asifiwe. It gives life. Hallelujah. Holy Communion gives life. Yesu asifiwe. Kama uko hapa na ulikuwa ukufe kwa hii wiki, Bwana Yesu asifiwe. Hautakufa kwa hii wiki, Mungu atakuongeza wiki ingine moja. Ama utakufa next week. Ama mnaona muongeze miaka ngapi? Eh? Nyinyi unapenda ugali. Bwana Yesu asifiwe. Angalia John 53 to 57. Tuone kama kweli inapeana life. John 53 to 57. John 53. John 53. John chapter 53 verse 57. 57. John 53. John. Yohana. Haifiki? Ah! Wacha hiyo wewe. Haya basi, wacha tutoe hiyo. Taangalia vizuri. Haya, angalia. Kwa hivyo it gives life. Tutaangalia hiyo kabla tumalizane. Amen. Haya, tuangalie namba 4. Yaani kusema haifiki huko. Haifiki huko kweli. Haya, it helps a person to dwell in the presence of God. The blood of Jesus. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Inakusaidia kukaa uweponi kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikuwa umeokoka na labda unaenda ku backslide, Bwana Yesu asifiwe, hawezi backslide. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.
Kwa sababu nataka kila mtu asikie. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tuko kwa benefits of the Holy Communion. Bwana Yesu asifiwe. Tumesema namba 1 inafanya nini?
Ehe.
Namba 2.
Asante sana. Number 3, it gives life. Number 4, to dwell in the presence of. Number 5, it opens closed doors. Hallelujah. Kama kuna milango ilikuwa imejifunga, Bwana Yesu asifiwe, inaenda kufunguka katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Shout out big. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kwa hivyo kila mlango yenye ilikuwa imejifunga inaenda kufunguka. Kama haujawahi enda nje ya nchi, utaanza.
Tuone wa Uganda, tuone wa Uganda. Mbona unakataa kwenda Uganda na Nakuru tu hujafika? Si ungoje ufike hata Nakuru, Mombasa ndio ukatae Uganda. Bwana Yesu asifiwe. Mnataka kwenda wapi? Hata Uganda wanapanda ndege. Hawapandi ndege? Wanapanda. Mnataka wapi? South Africa, Dubai, Qatar, Saudi Arabia. Tuwaone kwa Facebook mkilia. Haleluya. Wapi kwingine? UK. Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa it opens closed doors. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda kutangulia kukanyaga Uganda katika Nani amesema katika jina la Yesu? Haleluya. Ni John. Asante. Mimi sikuandika vizuri. Sikoseangi. John 6:53 to 57. Mimi ndio sikuandika vizuri. Najijua. John chapter 6 verse 53 to 57. Hallelujah. David, please read it for me. Read that verse.
Yohana Mtakatifu 6 mstari wa 53 hadi 57.
Pigia David makofi. Ehe.
Basi Yesu akawaambia, amin amin nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu.
Kwa hivyo inapeana life. Msipoila hamuna nini? Uzima ndani yenu. Twende tu mpaka 57.
54, 54 inasema, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. 55 inasema, kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. 56 inasema, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake.
Haleluya. Pigia Yesu makofi. Asante sana Collins na Pastor Edwin kwa ajili ya hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Mmekuwa na kazi nzuri sana kwa nyumba ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hizo ndio benefits. Haleluya. Of partaking Holy Communion. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati utakuwa unakunywa ukae ukijua, jambo la kwanza inaponya magonjwa sugu. Sawa sawa. Jambo la pili inapeana nini? Ulinzi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu inapeana uhai. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne inasaidia mtu kukaa uweponi kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tano inafungua milango iliyofungika. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tuko na the repercussion of partaking Holy Communion unworthily. Pigia Yesu makofi. Huyo ni bishop. Huyo ni bishop. Hallelujah. Do you know what repercussion is? Do you know that? Bwana Yesu asifiwe. If you don't know the repercussion, Bwana Yesu asifiwe. It means in another word, the effects. The effects. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. The effect of partaking Holy Communion unworthily. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. First Corinthians 11 27 to 30. Tuone hiyo repercussion. Hii. Na nisituanga hapa na tu vocabulary twa ujinga. Leo nimekuja na moja kali.
Wakorintho wa kwanza 11 verse 27 to 30 inasema, basi kila aulaye mkate huo au kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Ukikunywa kama au isivyostahili, utakuwa umejipatia hatia ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo leo hii kabla uweze kupokea, Bwana Yesu asifiwe, utubu, uombe Mungu msamaha, wale waliokukosea wasamehe. Bwana Yesu asifiwe, na uwe na imani ya kwamba Mungu anaenda kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tuendelee.
28 inasema, lakini mtu ajihoji mwenyewe, na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe.
Kila mtu ajihoji mwenyewe kabla hajafanya nini? Hajakinywea kikombe kile. Bwana Yesu asifiwe. Ehe.
29 inasema, maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake kwa kuto.
Asante. Hula na kunywa hukumu ya nafsi yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ujihoji kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Uwasamehe wote waliokukosea. Bwana Yesu asifiwe. Ndio uweze kuula mwili wa Yesu na damu ya Yesu. Itakusaidia, itakuokoa, itakuponya, itakupea uhai, itakuweka uweponi kwa Mungu, itafungua milango iliyofungwa mbele zako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo Mungu awabariki sana na watendee mema. Barikiweni. Amen.